Siku ambayo mimi nitakusimika wewe, hakikisha usisahau kuniletea jasho la mwisho la ndoa yenu, au kama yeye alichukua nguo yako ya ndani, basi hakikisha siku hiyo kama tutalikosa jasho la mwisho la ndoa yenu, basi na wewe uje na nguo yake ya ndani.
Nimekuelewa kiongozi wangu.
Samahani kidogo. Binti, hujambo? Hapa nimekutana na malaika, nimekutana na. Wewe ni mwenyeji kidogo huu mtaa?
Hapana, sio mwenyeji, ni mgeni.
Ah, ukisema hivyo tunakubaliana. Wewe utakuwa mgeni kwa sababu ungekuwa mwenyeji lazima mimi ningekufahamu. Maana kwenye huu mtaa mimi ndio kontawa. Yaani hapa kwenye huu mtaa hata ukiuliza sisimizi Shedafa nani, unaonyeshwa kwamba Shedafa ndio huyu hapa, diga la fundi mwamba chuma cha Mjerumani. Sasa niseme karibu kwenye mtaa wetu. Wewe unakaa wapi hapa?
Mimi naishi hapo kati.
Mimi nachotaka kukijua hapa ni jina lako bwana kwanza. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Minao.
Sasa hilo jina lako kutokana na looking appearance yako, association inflection, unakutakiwi kujiita tu Minaa, unatakiwa uongeze kidogo utaalamu nyuma. Sawa kwenye hilo jina. Kwa hiyo unaweka Malaika. Kwa hiyo ukijumlisha hapo unaitwa Malaika Minaa. Tunaelewana? Ehe. Haya, naomba basi tuwe marafiki Minaa. Malaika Minaa, tuwe marafiki ili walau kesho na kesho kutwa tukionana tusionane tena wageni. Au unaonaje hapo? Ah, usinikatalie bwana wewe. Tuwe marafiki mimi.
Tulia, nimekwambia tulia. Mimi ndio mbadala wa Farao. Mimi ndio niliwafanya Wanaisraeli wanijengee hekalu na mahekalu pale Misri. Mimi ni moto, mimi ni maji, sikimbiwi kama wewe unavyofikiria. Sasa leo nakupa onyo la mwisho. Ole wako uendelee kufuatilia hili swala, nitakufanya kitu kibaya, nitakufanya simba kila siku acheze huko nyuma kwako. Pusi, mjusi, kenge maji wewe, toka hapa.
Nakusikiliza ba mdogo.
Asante ba mdogo. Ujio wangu hapa kutokana na sintofahamu zinazoendelea kwenye familia yetu. Unajua toka kifo cha mwanao kilipotokea kumekuwa na sintofahamu kwenye familia hii. Maana ukikutana na dada Mama Godi anakwambia hivi na dada Mama Po naye anakwambia hivi. Kwa hiyo nikaona bora nije kwako mwanaume mwenzangu tuongee kiume mimi na wewe. Mapunda, kuna nini kinachoendelea hapa katikati kilichojificha? Shida yangu mimi kujua hilo tu.
Sasa hapo ba mdogo wewe unataka kujua nini yani labda? Kwa sababu unazunguka zunguka tu. Yaani kitu gani unachotaka kukijua wewe yani? Au kitu gani kigeni ambacho wewe unataka kukijua? Hapo wewe ba mdogo umerogwa. Eh? Kwa sababu kuna vitu vingine kama mwanaume unatakiwa uvumilie. Kwa hiyo wewe unaungana na wale watoto wa kike pale ili weje? Alafu hapo tu kumbuka ni kwa sababu tumetoka tumbo moja na baba yangu. Ingelikuwa sio baba yangu, wewe ni mdogo sana kwangu ujue. Yaani mimi ningekupalazi kuliko unavyoweza kufikiria wewe. Hata babu yangu mimi au marehemu bibi yangu mimi asingeweza kukupa lazi kama hiyo. Wewe mshenzi wewe. Wewe umerogwa. Hebu tena naomba jitahidi. Kama unataka kukaa na mimi karibu, Usizungumzie hivyo vitu. Haya ni maisha yangu mimi binafsi. Wewe yanakuhusu nini? Yanakukuna wapi wewe? Sehemu gani ambayo yanakukereketa wewe? Hebu ondoka. Toa kipara chako iko. Shwaini wewe.
We ndugu, mimi na wewe tuna ugomvi kwani mpaka unisalimie?
Hapana, hatuna ugomvi.
Ila
Mimi nikusalimia mtu kama wewe? Kama ushawahi kupokea salamu yangu, yani hiyo ndio ilikuwa emergency tu, labda tu nikwambie. Hivi wewe, matendo unayofanya wewe na mumeo unahisi ni ya kibinadamu? Matendo si ya kinyama kabisa hayo. Eh? Mambo yenu yote mnayofanya wewe na mume wako tunayajua. Sasa kwa taarifa yako, mtaa mzima huu wote nyinyi ni kuwachukia, si unaelewa? Sasa kwa taarifa yako, mtaa mzima huu una mpango wa kuwatenga. Maana nyie sio kuishi na binadamu, ni kwenda kuishi huko na wanyama porini, kwa sababu mambo yenu hayafai kabisa. Mwanamke gani wewe? Tena kama wewe ni mtoto wa kike, huna hata huruma jamani. Mna mambo ovyo sana kiukweli, nikwambie tu. Ndio maana sikusalimii. Mjalana wewe.
Vipi ndugu yangu Dula, naona leo umekuja mtaani kwetu kutembelea.
Ni kweli ndugu yangu, nimetoka hapo kwa kijana wangu Mapunda, maana kuna baadhi ya sintofahamu zinazoendelea kwenye familia yetu toka ulipotokea msiba wa mwanaye Mapunda ambaye ni mjukuu wetu. Na toka umetokea ule msiba pale nyumbani, kuna baadhi ya vitu vinavyoendelea kiasi ya kwamba hatuvielewi pale nyumbani, na ndio maana nimetoka nyumbani kwake saa hizi Mapunda ili nijue kuna chochote anachokificha au anachotuficha juu ya hili linaloendelea kwenye familia hii ya kwetu. Ila majibu alionipa Mapunda mimi mwenyewe amenipa mashaka na taharuki kubwa sana. Mimi nahisi wazi yule kwa sasa hayuko upande wetu. Naona hapa kati kama kuna kaushirikina fulani hivi anachokaendelesha.
Hilo swala la ushirikina sio la kulizungumza kwa sauti ndogo, unatakiwa uzungumze kwa sauti kubwa, kwa sababu si wenyewe hapa mtaani tunajua kabisa Mapunda ameleft group, yani mshirikina. Kwa hiyo kama mshirikina, sisi tulikuwa tunasubiria nyie ndugu zake muwe mstari wa mbele kulizungumzia hili swala, kwa sababu sisi tumemchoka. Sijui unanielewa hapo? Sisi tumemchoka. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunahitaji nyie familia muje mzungumze na ndugu yenu, haya mambo hayaache.
Sasa hapo ndugu yangu unanishauri nini? Maana mimi ninachokiona ni kujigadi mimi na dada zangu wale wawili. Kama unavyojua watu wenyewe tupo watatu, wa kike wawili, wa kiume mmoja ambaye ni mimi. Ndio tuliobakia.
Hilo limekwisha. Mimi na mtaalamu wangu, yaani huyo mtaalamu sio mtu wa maneno na sio kama msemaji wa Yanga. Huyo mtaalamu ukifika tu, cha kwanza anajua shida zako zote. Kwa hiyo kama utojali na uko tayari, uwe nipigie simu, mimi nikupeleke kwa mtaalamu wangu. Matatizo yenu yote yatakwisha kwenye familia.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nitakutafuta. Wacha nikakae shura na wale dada zangu wawili ili tuyaongee kwa umakini, alafu tujue tunafanya kipi cha msingi zaidi.
Hapo sawa. Wewe kama utakuwa tayari ni cheki, mimi nipo ili tuweze kulitokomeza hili swala.
Basi sawa ndugu yangu, haina shida, mimi nitakutafuta. Namba yako si ndio ile ile?
Ile ile, wewe nipigie.
Mwanangu, wewe ndio jendaeka. Mimi hata nikifa kesho, unatakiwa wewe urithi haya ambayo mimi babako nayafanya. Umeona ulivyopendeza na fimbo yangu mimi ya ufalme? Hiyo ni fimbo imeshindikana na kila mtu. Hiyo ndiyo fimbo ambayo inayofanya usiku uwe mchana na mchana uwe usiku. Wewe ndiye mlisi wangu.
Mume wangu, mimi kuna kitu nataka niongee na wewe. Kimenihuzunisha sana leo, tena kimeniumiza sana. Leo wakati narudi nyumbani nimekutana na Ndubwi. Alichoniambia Ndubwi, Kimeniumiza sana moyo wangu. Mimi ni kama binadamu, nimeumia mume wangu.
Kakwambia nini huyo mtoto ndugwi?
Maneno aliyoniambia ni kuhusiana na yeye mambo unayofanya mtaani. Anasema jamii yote hii hakuna anayefurahi na vitu unavyovifanya wewe, na isitoshe wako tayari kututenga sisi. Mume wangu, ninaomba uache hayo mambo. Kuna wakati nikipita njiani najiona kama mkiwa, tena niliokosa thamani kabisa. Inaniumiza mume wangu.
Nimekuelewa mke wangu, na furaha ya mzee Mdananda ndio furaha ya mke wangu. Sipo tayari wewe uishi na vitu ambavyo vinakufanya ukose furaha. Ukikosa wewe furaha, na mimi nitakosa furaha. Hilo jambo ulioniambia ni jambo la kawaida na nimekusikiliza. Sema naomba mimi kama mme wako tutafakari jinsi ya kuongeza kitoto kingine. Aka katoto ni kamoja, ili jumba kubwa. Naomba mke wangu, nipo chini ya miguu yako kwa sasa. Mke wangu, naomba twende ndani tukajaribu kutafuta watoto wengine. Huyu mtoto mmoja mimi hanitoshi.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Sasa bwana dada, mimi nimetoka kwa Mapunda, lakini majibu aliyonipa sio rafiki kabisa, hayaniridhishi. Lakini wakati narudi dada, nimekutana na rafiki yangu mmoja, nikajaribu kumshirikisha hili swala, amenipa matumaini na majibu mazuri kabisa. Yeye anasema kuwa na mtaalamu mzuri ambaye anaweza akatusaidia kwenye hili tatizo tulilokuwa nalo sisi. Hapo sasa dada, nakusikiliza wewe, tumsubiri Mama Godi dada mkubwa, au tunaenda mimi na wewe?
Dula mdogo wangu, mimi naona bora tumsubiri dada Magodi arudi, maana dada mwenyewe yuko kuhangaikia hilo swala. Si unaona hata hapa nyumbani haonekani sasa hivi, anashughulikia hilo swala. Alisema ya kuwa kuna mtaalamu mmoja ambapo hata alikuwa anamshughulikia baba, umeona. Kwa hiyo sasa sijajua huko alikoenda amefanikisha au la. Kwa hiyo tumsubiri dada akirudi atupe majibu kuwa kule kumekuwa tayari au vipi. Ikishindikana sana tutaenda.
Basi sawa dada, mimi nimekuelewa.
Wewe kindubwi, mtoto mdogo, na kufananisha sawasawa na mimba iliyopo tumboni. Ujasiri wa maneno uliomwambia mke wangu umeyatoa wapi? Umeyapata kwa nani? Na nani kakutuma? Sitaki matatizo na wewe. Ninachotaka uniambie tu ukweli, ili aliyekutuma wewe mimi nikamalizane naye. Hutaki kuongea, si ndio? Mimi napenda sana watu wajeuri kama wewe. Sogea hapa, sogea hapa.
Wewe ndubwi, mtoto mdogodogo wewe, mimi na roho mbaya kutoka Farao ndo nafata mimi. Kama niliweza kumuua baba yangu na mama yangu, wewe nani? Kunguni, mjusi, pimbi, kiroboto wewe. Niache nifanye ninachotaka, sasa nizuie uone.
Wewe vipi? Mbona alialia, kuna shida gani?
Kaka mzee Mdananda, nimekutana na mzee Mdananda hapo njiani, amenisimamisha akaanza kuniambia habari zake.
Amekufanyaje mpaka unasema hivi?
Nimekutana naye njiani, kaanza kunizunguka zunguka, kisha akachukua nywele yangu akaondoka nao.
Hivi wewe unatokea nini katika familia yetu? Eti. Yaani kakosa nini kashachezea familia zote kwa kuja kuchezea familia yangu au vipi? Ndio alivyoamua. Sasa ngoja nisubiri hapo hapo. Mzee, mimi kama unavyoona mimi ni muuni. Alafu mimi muuni kweli ninavyokuambia. Mimi mwenzako nishatembea, yani katembea katembea. Manguzi kajiuguze. Mwenzako mimi unavyoona hapa, nishakula saa 6 mpaka kesho saa 6. Kwa hiyo hakuna maisha yoyote yanaweza kunichanganya mimi mzee wangu. Yaani ukitaka turuke tutaruka muda wote. Twende kwenye point. Unayemwona hapa, huyu ni mdogo wangu. Yaani nimetulia zangu kiomboi, mdogo anakuja analia. Yaani namuuliza shida nini, anaambia mzee Mdananda. Mzee Mdananda kafanyaje? Ananiambia kwamba oh, mzee Mdananda kachukua nywele wangu. Sasa mimi nimekuja hapa kwako. Nywele ya mdogo wangu umeuchukua kwa matumizi gani? Kabla sijakumwaga damu, nataka nikuulize, nywele ya mdogo wangu umeichukua kwa kazi gani?